Go, go, Ashley.
Vijana barubaru na wewe ya da, da.
Ihaji made it.
Kuna muda njo tupoteze wakati, ila ukinilalia siku inapita ikienda wapi, kasija kupigia. Ukinihitaji mitakosaje nafasi, sema ntakukujia. I've been asking God for you, nilifunga nione mujiza, kufungua macho I saw you.
Down on your knees, no wasting time. Wazazi wajuane, family time. Bouncing baby, ndo next in line. Meant to be, it was set in time. Dafka hits ahead of time. Honeymoon high, the time of your life. Promise will stand the test of time. Sadly, forever's not enough.
Nakupenda kama nyama choma, soda baridi na kadonat, nikiwa nawe mi unona, my sukari.
Nakupenda kama nyama choma, soda baridi na kadonat, nikiwa nawe mi upona, dakitari.
Ni wera, ni wera, ni wera, ni wera, ni wera kunda family. Tuanze wera tunde family. Down the aisle with you, come home to you. Ni wera, ni wera, ni wera, ni wera, ni wera kunda family. Tuanze wera tunde family. Down the aisle with you, come home to you. Kama kukupenda dhambi, my soul is a dark night. To leave a permanent mark, endless bloodline. Love at first sight, sacred soul tie. Talk to me with your eyes, nitajua Kenya unadai. Nimekuona ukiwa thirsty, hungry, nasty. Kukutunza kazi yangu kirasmi. Nitakujengea makao kabla nipate mazao. Jipange na hiyo thao.
Huyu ni wanani?
Huyo ni wangu, yotumandanganye maboys, siko kwangu. 1 plus 1 hesabu za kutoroka matabu, ni mjazie kikapu, napenda vile.
Nakupenda kama nyama choma, soda baridi na kadonat, nikiwa nawe mi unona, my sukari.
Nakupenda kama nyama choma, soda baridi na kadonat, nikiwa nawe mi upona, dakitari.
Ni wera, ni wera, ni wera, ni wera, ni wera kunda family. Tuanze wera tunde family.
Tunde family.
Down the aisle with you, come home to you. Ni wera, ni wera, ni wera, ni wera kunda family. Tuanze wera tunde family. Down the aisle with you, come home to you.
Waulika
Music Surgery.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, oh, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe.
Nakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lulu wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lulu wewe, ah. Mwali wewe, lolo, switi wewe.
The Lord has done it. The Lord has done it all. I said the Lord has done it all. The Lord has done it all. I said the Lord has done it all. Chineke mela ya eh. I said the Lord has done it all. The Lord has done it all. I said the Lord has done it all. The Lord has done it all. I say finally, it's now a testimony. It's now a testimony. Finally, it's now a history. I say it's now a history. Finally, he has done it. What my mama could not do, the Lord has done it. What my papa could not do, the Lord has done it. What my friends could not do, the Lord has done it. What my lawyer could not do, the Lord has done it. What my doctor could not do, the Lord has done it. Hey, the Lord has done it.
Finally, finally,
The Lord has done it all.
finally,
I testify the Lord has done it all.
finally, finally, finally,
Chineke mela ya eh.
finally, finally,
I said the Lord has done it all.
finally, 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 finally,
The Lord has done it all. The things that seem impossible, He has done it.
finally.
The Lord has done it all.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu amenihurumia, amenipigania, amenishindia, amefanya mlango, kanitetea, amenishindia. Wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje, wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje. Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, Sipo njia nimepita. Mimi ndo yule ninayetetewa na Mungu. Mimi ndo yule ninayepiganiwa na Mungu. Mimi ndo yule ninayetetewa na Mungu. Mimi ndo yule ninayepiganiwa na Mungu. Mbele ya wenye nguvu Bwana kanitetea. Mbele ya wenye nguvu Mungu amenipigania. Mbele ya wenye nguvu Mungu amenitetea. Mbele ya wenye nguvu Mungu kanishindia. Ushindi wangu mimi una Mungu. Ushindi wangu mimi ni Mungu mwenyewe. Wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje, wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje. Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu. Amenihurumia, amenipigania, amenishindia, amefanya mlango, kanitetea, amenishindia. Ajali ile iliwaua wote, wanajiuliza nimeponaje. Ugonjwa huu watu huwa hawaponi, wanajiuliza umeponaje. Familia yenu wote masikini, wanajiuliza umefanikiwaje. Kwenye ukoo wetu mipaka huwa haivukwi, wanajiuliza nimevukaje. Ajali ile iliwaua wote, wanajiuliza nimeponaje. Ugonjwa huu watu huwa hawaponi, wanajiuliza umeponaje. Familia yenu wote masikini, wanajiuliza umefanikiwaje. Kwenye ukoo wetu mipaka huwa haivukwi, wanajiuliza nimevukaje. Wanahoji nimeponaje, wanajiuliza nimevukaje. Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu. Asiyezuiliwa na mipaka amenivusha, asiyezuiliwa na bahari amefanya njia. Ninaye Mungu muweza wa mambo yote, mimi ndo yule ninayetetewa na Mungu, mimi ndo yule ninayepiganiwa na Mungu. Wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje, wanauliza imekuwaje, wanauliza nimeshindaje, wanauliza nimefikaje, wanauliza nimefanikiwaje. Najibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu, na wajibu ni Mungu, najibu ni Mungu tu. Amenihurumia, amenipigania, amenishindia, amefanya mlango, kanitetea, amenishindia.
Na sherehe ambayo tunasherehekea siku ya leo wa Mungu tu. Bwana asifiwe. Ambie jirani ni Mungu tu. Asanteni sana bibi harusi ni upande wangu wa kulia, bwana harusi ni upande wangu wa kushoto. Ni
Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mkono wako juu, sema harusi tunayo. Inua mkono, sema harusi tunayo. Nione mkono juu, vigelegele kwa Yesu. Asante watu wetu wa kutoka Wangaland, the Great Kakamega County, karibu sana, tunawajivunia sana, tunasema karibuni.
The Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My name is Steve Ogutu, as Pastor has introduced.
Jina lake ni Steve Ogutu, jinsi pastor ametambulisha, na anampenda Yesu Kristo.
I love Jesus Christ. I'm not just a bishop or a preacher.
Yeye sio tu mhudumu wa kawaida.
That is number two.
Hiyo ni ya pili.
Number one, I love Jesus.
Ya kwanza kwamba yeye anampenda Yesu.
I got born again as a teenager.
Alipata kuzaliwa akiwa kijana mdogo.
I began preaching when I was 16 years old.
Alianza kuhudumu akiwa na miaka 16.
Hakunanga misita.
Sita. Amen.
Hallelujah.
Amen.
And the Lord has been so gracious.
Na Mungu amekuwa mzuri.
How many people here come from Ang'orom?
Watu wangapi hapa wanatoka kule Ang'orom?
Watu wa Ang'orom.
Watu wa Ang'orom.
Village, church, wherever.
Unakuja kazi, unaishi hapa.
The people who have been in Ang'orom for people who are in Ang'orom between 92 and 97, they know me.
Wale watu ambao wameishi katika mtaa huu wa Ang'orom kutoka miaka 92 hadi 97 wanamjua.
I used to preach so much in funerals here.
Alikuwa anapenda kuhudumu katika mazishi hapa katika kijiji Matanga.
Matanga.
Hivyo anasherehekea miaka 25 ya ndoa.
And so, I am no longer a young man.
Na kwa hivyo yeye sio kijana mdogo.
I am just blessed.
Yeye amebarikiwa.
Mimi nimebarikiwa.
Mimi amebarikiwa. Mimi nimebarikiwa.
Thank you.
Amen.
And so I want to appreciate God for Pastor Thaddeus and his wife,
Nataka kumshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi Thaddeus na mke wake,
the leadership of the Miracle Center in Ang'orom,
kwa uongozi wa huduma ya Miracle Center,
for the work they have done.
kwa kazi ambayo wanaifanya.
In that line, I also thank the family of Emmanuel and the family of Christabel
Kwa hivyo pia nataka kuwashukuru familia ya Emmanuel na dada Christabel
for cooperating with our church.
kwa kuwa pamoja na usiku
And we were able to talk.
na tukaweza kuzungumza.
I was wherever I was.
Nilikuwa kule ambapo nilikuwa, ndugu Emmanuel alikuwa hapa, Christabel alikuwa katika kule upande wa Wanga.
Emmanuel was here. Christabel was in Wonderland. Hey, wangu wako wapi?
Watu wa Wanga wako wapi?
Hao ndio Waluhya original. Hao wengine ni rejareja. Amen.
Amen.
Beti, mbona hukuambia? Hukuambia Wanga nyinyi ndio. Ah? Abakole naomba abasitese. Abasitese. Okay. Wacha niwaachie. Kama ni abasitese wacha niwaachie. So, but says those are good people.
Kwamba hao ni watu wazuri.
They took my sister.
Walichukua dada yangu.
So,
Asante. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza kufunga harusi ya ndoa.
Sawa, mmeelewa. Wacha story, mmeelewa. Yeah, iko sawa.
Huyu mtoto wangu wa kwanza kufunga ndoa.
Sawa, mzao nimemaliza wachana naye. Hawa ni watu wa kula soda na keki. Amen. Bwana asifiwe sana. In your family, has anybody ever wedded? Or is the first one? Or
I think it's the first one.
It's the first one. Appreciate these people. If they are, thank you.
Ikiwa kuna yeyote,
Utasimama tufunga. This means there is a foundation being broken
inamaanisha kwamba kuna msingi ambao unavunjwa
and there's a foundation being built.
na kuna tunapatia Mungu utukufu kwa ajili yao.
And so now I want to request,
Kwa hivyo nataka nikaomba
let me begin with the man, Emmanuel and your helper,
ndugu Emmanuel pamoja na msaidizi wako, simama kwa miguu yako.
be outstanding, please. All right. And Christabel and
Dada Christabel na msaidizi wako.
Very good. So I want to request.
Kwa hivyo nataka nikaomba.
Thank you. And Mzee, Mama, you can bring your daughter. I give them a better shout. Now, you don't need to do this. You join together
Ndugu, tumeunganika hapa kuwaunganisha ndugu wetu,
this man and this woman in a holy matrimony.
ndugu huyu na dada huyu katika ndoa takatifu.
This man and this woman. This man and this woman in the holy matrimony, which is an honorable estate instituted of God himself, signifying unto us the mystical union that is between Christ and his church, which means ndoa ni mfano, ni kielelezo cha Kristo na kanisa, which holy estate Christ adorned and beautified with his presence in the first miracle which he wrought in Cana of Galilee in John chapter 2. And he commanded in holy writing to be honorable among all men, therefore is not by any to be enterprised nor taken in hand in an unworthy manner or lightly, but reverently this matrimony was ordained. The reason number one why people get married, interpret this.
Sababu ya kwanza watu wanapata kuoana ni
It was ordained for the increase of mankind
iliwekwa kwa ajili ya wanadamu akapate kuongezeka katika mapenzi ya Bwana,
in the will of God, that children might be brought up in fear of God
ya kwamba watoto wakaweze kulelewa katika kumcha Mungu kwa utukufu wa jina lake.
to the glory of his name. Number two, why people get married?
Jambo la pili, kwa nini watu wanapata kuolewa na kuoa?
It was ordained for remedy against sin,
Ilitolewa kwa niaba ya dhambi
so that people may not fall into fornication.
ili kwamba watu wasipate kuzini, wakapate kutozini,
To avoid fornication, that such person that have not the gift of self-control
kwamba wale watu ambao waweza wakajiruhusu miili yao wakaweze kuoa,
may marry to keep themselves undefiled
wakaweze kujiweka bila tatizo doa lolote na pamoja na kanisa.
and members of the church. Lastly, number three,
Katika ndugu Emmanuel Makosina Makoma
and Christabel Nabwire Namufweli.
na Christabel na Bwire na Mufweli,
I therefore want to ask Mzee and Mama to Christabel.
nataka kumwomba mzee na mama wa Christabel, tafadhali
Naomba hii songe tu kidogo. Vijana wako wapi? Vijana, don't allow wazee kufanya vitu fulani if you are not.
siruhusu wazee mkiwa vijana hapo.
And I want you therefore to hand over this girl to me.
Nataka mkamlipe dada huyu kwangu.
Appreciate them as they come.
Wapigie makofi wanapokuja. Piga makofi, piga makofi.
Ama mko na la ziada? Uliza mama kama ana neno.
Mama, una neno kabla hujaachilia mtoto wako?
Before I Are you releasing her for marriage?
Unamwachilia kwa ajili ya ndoa?
I'm releasing Christabel to go with my blessings. Amen. Mzee.
Sana sana.
Wali awe. Asante.
Tuwapigie makofi tafadhali.
All the time. Come close.
Kwamba hatuna muda wote.
Nipatie Emmanuel. Thank you. Thank you. God bless you. God bless you.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Ukifika mwasalimie.
Mungu awabariki.
Bye. Bye. Okay, simama tu hapa. So that we, ili tuendelee. Huh?
Unataka kuoa?
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Unatetemeka?
Ni joto. Okay. So I don't want to ask her yet because we don't know.
Sitaki kuuliza kwa sababu hatujui.
Jamani, si tumeelewana hapo?
Hapo tumeelewana?
We don't know whether this is Christabel ama ni Christine.
Hatujui kama ni Christabel ama ni Christine.
Ama Ann, ama Margaret, ama.
Ama huyo.
So I want to ask
Kwa hivyo nataka kumuuliza Emmanuel, huyu kijana
this young man to come and
akuje
na thibitishe.
na athibitishe.
There you are. Pole pole, hakuna haraka. Ni harusi. Samson,
Tuweke ngoma.
waimbaji mnachelewa.
Umefanya nini, umefanya nini, umenipa jina.
Pole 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 pole.
We give you glory, Lord.
Yeah. Emmanuel is my husband.
Anafanya anasema kwamba hapana, Emmanuel ni mume wangu.
Or Christabel tulipata naye mtoto.
Kwamba Christabel tulipata naye mtoto baadaye na ni mke wangu.
And is my wife. Is there anybody?
Kuna mtu katika umati huu?
Yeyote aliye na pingamizi?
Yeyote, anyone is opposing?
By show of hand.
Kwa ishara ya mikono.
Wewe unapiga picha ama unainua mkono?
Unapiga picha.
Sasa kama hii tuko chonjo na kila mkono.
Angalia mkono ya jirani.
Anybody?
Kuna mtu hapa mbele?
Anybody? Ama waimbaji tunakuja na program nyingine hapa.
Kuna mtu? Wacheza vyombo? Kuna mtu?
All right. So nobody is opposing.
Kwa hivyo hakuna mtu anapiga.
Let's appreciate Jesus.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Amen. Nobody is opposing the wedding.
Hakuna mtu anapinga ndoa hii.
Nobody is claiming Emmanuel.
Hakuna mtu anachukua na hakuna mtu anamdai Kristo.
And nobody is claiming Christabel. Therefore,
Kwa hivyo
one of the key things in the wedding
kitu muhimu katika harusi ni maagano, kiapo.
is vows. Yeah.
Kitu muhimu katika harusi ni kiapo.
And so look at her.
Kwa hivyo Emmanuel, mtazame Christabel.
Look at him in the eye. Usiangalie kitu, angalia macho.
Christabel, angalia Emmanuel kwa macho direct.
Kama anadanganya utajua. Angalia macho na all right. Thank you.
Asante.
Wacha kucheka, wacha funga harusi. I, Emmanuel
I, Emmanuel Osinya Makoha,
Osinya Magoha,
Mimi
have decided to marry you. Ile na Fred.
Nabwile Namfweni.
I, Christabel
I, Christabel
Nabwile Nafwele,
Nabwire Namfwele, today I have decided,
today have decided, because I love you,
because I love you,
to get married to you.
get married to you.
pigie makofi tafadhali, tuwapigie makofi.
But before we continue,
Kabla hatujaendelea,
we get an interview.
tunapata Mchujo.
You got in interview now.
Tunapata katika hali ya mchujo.
Mtu akienda mtihani sana anafanya interview.
Yes.
Mtu akienda kazi. So leo anaingia kazi.
Ukienda kazi tunafanya tunapatia mtihani.
Jamani, tunaona anaingia kazi.
Wanaingia katika kazi.
Kazi ya kutunza mke, kazi ya kutunza mume, kazi ya kupenda mtu mpaka utoke kwa ulimwengu.
Kazi.
Ni kazi kubwa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo lazima tufanye interview. Question number 1 ya interview.
Swali la kwanza la mtihani huu.
Emmanuel Makoha Osinya, will you take Christabel Nabwire Nabweli as your legally married wife?
Wewe Emmanuel Makoha Osinya, utamchukua Christabel kama mke wako wa ndoa?
Ongea kwa sauti.
Yes, I do.
Question number 2.
Swali la pili.
Will you love her, cherish her, protect her amongst all women on earth?
Yes, I will.
Question number 3. Only 5 questions. Question number 3. Will you sacrifice your own comfort for the sake of Christabel?
Yes, I will.
Will you stand by her in all the situations and circumstances of life?
Yes, I will.
Christabel, good afternoon. How are you? It's nice to see you. How do you feel? How do you feel? Unajisikiaje? You feel good. How do people feel when they're feeling good? All right, question number 1. Christabel Nabwire Nabweli, will you take Emmanuel Osinya Makoha as your legally wedded husband?
Yes, I will.
Question number 2. Will you love him, cherish him, and appreciate him among all men on earth?
Yes, I will.
Question number 3. Will you stand by him in all situations of life?
Yes, I will.
Question number 4. Will you identify with him whether things are tough, soft, good, not so interesting?
Yes, I will.
Until when will you do that?
Death do us apart.
Wapi vigelegele jamani?
Osinya Makoha,
I, Emmanuel Osinya Makoha,
do take you, Christabel Nabwire Nabweli,
you, Christabel Nabwire Nabweli,
as my legally wedded wife
as my legally wedded wife
from now until Jesus comes.
from now until Jesus comes.
I will love you,
I will love you, bless you,
bless you, protect you,
protect you,
buy for you food, clothes, take you to the salon,
buy for you food, love, family,
build a wonderful home,
build a home,
Look at her. Above all,
above all,
together,
together,
I promise our home
I promise our home
shall be a representative
shall be a representative
of the kingdom on earth.
of the kingdom of God.
I turn to you, lady. Emmanuel Osinya,
Do take you, Emmanuel,
as my legally wedded husband from now until Jesus comes.
as I legally wedded from now
I will love you.
till I will love you.
I will respect you.
I will respect you.
I will stand by you.
I will stand by you.
I will support your vision.
I will support your vision.
I will take care of you.
I will take care of you.
I'll cook for you ugali.
I wash your clothes.
I will wash your clothes.
I will stand up and I will arise to pray with you and support you as you pursue the agenda of life.
I will arise to pray with you and support you as you pursue the agenda.
Our home
Our home
will have God's presence
will have the presence of God as we serve God.
as we serve God. And all of you say, and all of you say, Amen. Emmanuel, sema, so help me God.
So help me God.
So help me God.
The sign of love that goes round and round and round.
Kwa ishara ya upendo ambao unaenda kuzunguka.
As they put on each other's finger to seal their vows, your name will be glorified.
Wanapoweka katika vidole ya kila mmoja, kila maagano ya jina lako litukuzwe.
In Jesus' name, amen.
Amen. Amen.
Emmanuel, pick yours.
Amen. Chukua yako.
Pick hers, pick hers.
Chukua yake.
To where? Should be the small one, I think. All right, listen to this. As you play, mnaangalia for communication. They already made the vows.
Tayari washafanya kiapo chao.
Wameahidiana watapendana, si ndio?
Wamenena kwamba watapendana.
Si ameahidi atanunua nguo na nywele itatengenezwa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hawakuahidi watoto wazaliwa, watazaliwa kwa sababu hiyo ni automatic.
Amen.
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 Si hapo tumeelewana? Si ameahidi atajenga boma.
Yes. Yes.
Japo tumemaliza jamani.
Yes.
Sasa wacha thibitishe kwa ishara hili ya pete. Manake pete inaenda round and round and round and round and ni mviringo.
Mviringo.
Means upendo huenda round and round.
Kwa mviringo, kwa mviringo.
Upendo hauna mwisho hata uzao ukija. Upendo unaendelea.
Amen.
All right. So now you speak your own words. Wewe ndio unajua vile ulimwona, vile mkachaguana, vile mkapendana. Ah, haya.
Christabel,
Inua sauti, inua, hebu muongeze muongeze.
Christabel, the first day that I saw you, I saw a beautiful lady, a woman after my own ribs, a woman that I will love, I will cherish, and I live to protect. I choose you today because you're my friend. You are the one I've decided to live with for the rest of my life. So help me God.
I'm waiting for you, Emmanuel.
I give you this ring as a symbol of our covenant and our marriage. As we begin this journey today, please be mine.
Yes. And it's now your turn. Left. Left. Okay. Mwekee microphone, she can sing her song.
I, Christabel Nabwire, I say thank you for choosing me among many. Thank you for being my prayer partner and my best friend. Today, I give you this ring as a symbol of our love. I promise to be always on your side and to love you for the rest of my life.
Amen. Hallelujah. Never leave this hand. Never. Give us a song that everybody will dance. Give us a song that everybody will dance.
Nimekuja kusema asante.
Let's start with the dancing together.
So, pole pole nendeni mkae pale.
You may be seated.
I want to bring the mind of God, then we'll be praying for you.
Nataka kuleta akili ya Mungu kisha tuombea.
Mawasia ya Mungu.
Mawasia.
You may be seated. I want somebody to read Swahili Bible. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unanipata hapo? Mr. Osi, are you getting this? If there is any curse that has been generational in your family or in her family, it shall not work for you.
Kama kumekuwa laana yoyote haitafanya kazi kwenu.
It shall not.
Haita.
Because we are laying a new foundation.
Maana tunaweka msingi mpya.
And so what I was saying, so marriage is ordained of God.
Kwa hivyo tunasema ndoa imewekwa la pili.
Number two, I know I'm in Teso land where people believe in polygamy.
Najua niko katika nchi ya Teso ambapo watu wanaamini lakini kulingana na Mungu.
And these are lawyers. But according to God, mke ngapi? Ngapi? Achiel kende. Wakiteso? Na? Ape, sema ape. Kwa Kiluhya? Muhasi? Yenyene. Noundi. Oundi ni yeza. Unaonaye huku kwa kusudi ni mchungaji. Wate mama mmoja alikuja kwangu, akaniambia pastor, Bwana amefanya hii na akanifanyia hii. Nikasema sawa, nitakuja kesho. Nilipofika nikakaa katika chumba cha wageni, niliona wameshikana wawili mikono, wanaenda bedroom yao. Nikasema hii sitoboi. Waliporudi nikaona wanatabasamu. Sikuleta hiyo kesi, hii ndugu nisikie mimi wakaniletea chai yangu nikanywa na nikasema Bwana wabariki.
Amen.
So bedroom ni mahali pa watu kuelewana mambo mengi. Si mnanielewa vizuri? So watu wawili hao wakishaelewana na uone wamesonga kando kwa chonjo. Hapo utoboi. Tumeelewana vizuri? Ukishaelewa sasa, heshimu mume wako. Na ukimheshimu watoto wataheshimu baba. Baba akiheshimiwa, hiyo mama ina baraka. Boma ambao baba hajaheshimiwa haina baraka. Uombe, ufunge, uende kanisa gani, utoe sadaka ngapi, Mungu atakwambia kama utakuwa na baada ya kuongelesha. Go back.
Rudi huko.
Baba heshimiwe. Wanaume, the Bible says many waters cannot quench love.
Maji tuliza mapenzi.
Every woman, however tough,
Hata kama ni ngumu namna gani,
is broken by love.
inavunjwa tu kwa upendo.
Unajua nini imetuleta? Nini imefanya nikatoka Eldoret kuja hapa? Ni upendo wa watu wawili.
Upendo.
Lakini sasa nyinyi mnifanyaje mkaniconvince kuchukua hii ndio tunakuja hapa kinini? How did you convince all these people? So love is powerful. Na maandiko yanasema, do not release love
Upendo ni kitu cha usiachilie upendo kabla ya wakati.
before time. So kuna time ikifika, this young man akarealize, akasikia kwa akili, kwa roho, kwa mazingira, akasikia nasikia kuoa. Nasikia sasa sitakani kuwe niwe peke yangu. He's 30 years now.
Huyo ana umri, bwana harusi ana umri wa miaka 30, bibi harusi miaka 25.
She's turning 25. Hiyo distance ya miaka ngapi? Hiyo imekubalika. Lakini wangekuja hapa, huyu ni wa 30 na huyu ni wa 62. Nikasema, hebu tufikirie. Hiyo distance ni kubwa. Ni kubwa.
Pengo hilo ni kubwa.
And I want to tell you people, wanawake mwili wao ni tofauti na wanaume.
Nataka niwaambie,
Uhuru Kenyatta, nilipofanya hesabu, mimi mwanahistoria, kando na kuwa mhubiri. Amen. Leo hii kama ulitoroka, hauendi church, hauabudu Mungu, hutoi sadaka, huendi kwa kesha, huendi kwa ibada, kuanzia leo Bwana anarejesha. Bwana anarejesha endelee. Bwana anarejesha neema. Bwana anarejesha kibali. Watu wanaabudu tena, watu wanaokoka tena, watu wanarudiwa tena. Haijalishi wamelewa kiasi gani, wametembea kiasi gani, wamefanya uzuri kiasi gani, Mungu ni wa neema. Kwa ajili ya damu ya Yesu. Sema asante Yesu kwa kunisamehe.
asante Yesu.
Ambia Mungu, mwambie asante kwa kunisamehe. Mwongeleshe kwa lugha yako, mwambie thank you Jesus. Asante kwa kunisamehe na kunitakasa na kunirekebisha na kunisaidia. Kuanzia sasa mambo yatakuwa sawa. Ninatangaza baraka. Anayepokea wokovu pokea kwa jina la Yesu. Wokovu inapokelewa kwa njia ya kuamini. Amini na kisha uende kanisani. Waambie mchungaji, jana kwa harusi ya Emmanuel na Christabel nilipokea wokovu. Pokea wokovu penye uko. Pokea neema. Wewe kuna mtu hapa alikuja na ugonjwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Uponyaji wa figo kwa jina la Yesu. Kama iende kwa jina la Yesu. Nimonia iende kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu ziishe. Uponyaji wa Yesu. Kibali cha Jehova ikutembelee kuanzia leo na daima. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen. Tayari wameshakuunganishwa, si ndio? Walifunganishwa saa 8, dhabihu wamefanya, wameahidiana mambo makubwa, mambo ni sawa. Sasa ni kuwekelea mikono ya makuhani na kuwabariki na kuwapatia cheti cha serikali kuonyesha kwamba hii ndoa ni halisi na ni halali. Sio ni sawa? Amen.
Amen.
Hallelujah. Emmanuel. Innocent, wewe ndio mkubwa nyumbani. Umeenda kuwapokea baada ya wiki hii. Good. Na uweke watoto wengine kwa mlango hapo. Couple
Tunaweka mikono juu ya maharusi hawa tukitangaza kuwa wamebarikiwa.
and pronounce them blessed. We declare in the name of Jesus that every evil inheritance
Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo. Uovu wowote ambao umerithiwa
is cancelled
tunafuta
on the account of the finished work of Christ.
kwa kazi ya Kristo iliyomalizika.
Father, we build up a new foundation.
Baba, tunajenga msingi mpya,
Foundation built on the firm foundation, Jesus Christ.
msingi uliojengwa thabiti katika Bwana Yesu.
And the Lord, today as they begin this marriage, you begin with them.
Wanapoanza hii ndoa, unaanza nao
Lord, as they journey into the life, you will give them grace, you give them wisdom, you give them counsel.
Bwana. Wanapotembea katika hii safari, utawapa neema, utawapa hekima, utawapa ushauri.
Every step they will take, Father, it shall be ordained of you.
Kila hatua atakayopiga Baba itakuwa imewekwa wakfu na wewe.
We declare that you shall go ahead with them
Tunaomba kwa utaenda mbele yao na uwabariki.
and bless them. Pray, Lord, you cause them to live according to the word.
Naomba Bwana utawasababisha waishi kulingana na neno lako, maana neno lako ni taa ya miguu yetu.
Because your word is a lamp to our feet. I pray today, cause them, Lord, to embrace your word.
Naomba hivi leo sababisha washikilie neno lako, kwa sababu kupitia kwa neno lako baraka zote zilizonena zitatimia maisha.
Because through your word, every blessing spoken in your word shall come to pass in their lives. We declare them blessed, bless lives, bless everything concerning them.
Tunawatangaza wabarikiwa. Bariki kila kitu kinachowahusu,
And let your face shine upon them.
uso wako ung'ae mbele yao katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Declaration
Nataka kufanya matangazo
over your lives.
juu ya maisha yenu.
Because God usio wa kiungu kama kanisa la Yesu, kama makuhani, tunatangaza imevunjika, tunatangaza imevunjika, tunatangaza imevunjika katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwana Mungu aliye hai.
Yeah.
Kila pingamizi, kila mabishano, mashauri yasiyo ya kiungu, itikadi za uzee wasio wa kibiblia, tunavunja yote katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Baba, natangaza ya kwamba hawa wako kwa msingi ya damu ya Yesu, msingi wa wokovu, msingi ulianzishwa pale mlima wa Kalvari, msingi nao msingi nasi kwa njia ya imani.
Yes. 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 Yes.
Walipoamini Jehova na hata leo wakapendana na Bwana, wakaja wazi mbele za kanisa lako na mashahidi. Tunatangaza msingi wa Kristo Huyu ndugu wetu ambaye ni mwana wetu Emmanuel hataona mwanamke mwingine isipokuwa Christabel.
Yes. Yes.
Baba, tunatangaza this family is blessed.
Yeah. Yes. Imebarikiwa.
Lord, I pray that they will be accountable to the church.
Watawajibikia kanisa,
They will be accountable to their pastor.
watawajibikia mchungaji,
They will be accountable to Miracle Center.
watawajibikia
They will be accountable to the body of Christ.
watawajibikia mwili wa Kristo.
They will not be their own one.
Hawatakuwa kwa ulimwengu wao.
I pray for a spirit of submission in your life.
Naomba roho wa unyenyekevu katika maisha yenu.
Submit to the authority of God.
Nyenyekeeni kwa mamlaka ya Mungu.
Submit to the authority of God.
Nyenyekeeni kwa mamlaka ya Mungu.
As your wife submits to you, Emmanuel,
Mke wako anaponyenyekea kwako Emmanuel,
I pray for wisdom to take care of her.
naomba hekima ikushughulikie.
When you disagree, you have an issue.
Unapokosa kuelewana, kama kuna jambo ambalo si sawa, naomba katika jina la Yesu, Mungu utawapa hekima ya kutatua hilo.
I pray in the name of Jesus. God will give the wisdom to solve it. I pray that communication between Emmanuel and his wife allow them to be miserable in old age.
Mungu usiwaruhusu wasononeke katika siku zao za uzeeni.
Bless the fruit of their womb.
Bariki tunda la tumbo lao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I break every yoke,
Navunja nira yoyote,
any spirit of barrenness.
roho yoyote ya utasa tunavunja sasa, na tunatangaza kwa hawa watu wamebarikiwa.
We break you now. And we declare that these people are blessed. You are blessed in the name of Jesus.
Tunawabariki katika jina la Yesu.
You are blessed in the name of Jesus.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
I said they are blessed. I said they are blessed.
Wamebarikiwa
In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Baba na la Mwana na la Roho.
And everybody say,
Kila mtu
I pray that this marriage will be handled with a lot of wisdom.
Ninaomba kwamba ndoa hii itashughulikiwa na hekima ya hali ya juu.
Amen.
Amen.
Handle her with wisdom.
Itashughulikiwa na hekima, kwamba itarekebishwa mahali ambapo inahitajika, itarekebishwa na upendo.
Correct her where necessary. Christabel. Correct with love. If you do that, the family will be powerful.
Ukifanya hivyo, jamii itakuwa na nguvu,
Akifanya makosa mwambie. Sawa. And it is well.
kwamba ni vyema.
As your children will come, raise them in the fear of God,
Watoto wenu watakapokuja, walee katika kumcha Mungu na itakuwa vyema.
and it shall be well. So it has been a blessing, ladies and gentlemen,
Kwa hivyo imekuwa ni baraka na mabibi na mabwana
to be part of what God is doing in the life of now the new couple.
kuwa na kushiriki katika mambo ambayo Mungu anatenda katika maharusi wapya, na baada ya ushauri
And now after the counseling and the marriage ceremony
na sherehe ya harusi
and the spiritual part of it,
na pia ile hali ya kiroho, na tunawaletea maharusi
we bring to you the newest couple on earth. And they are none other than Mr. and Mrs. Emmanuel. Amen. And therefore, to crown everything,
Kwa hivyo kufunga kila kitu,
there's the government certificate,
kuna cheti cha serikali
which I want to hand over to them on behalf of the church and behalf of
tutawapatia kwa niaba ya kanisa na kwa niaba
the government.
ya serikali.
Kindly receive it.
Kwa unyenyekevu ipokee,
Never leave that hands.
usiwachilie mkono hata siku moja.
Kindly receive it.
Kwa unyenyekevu ipokee.
Amen.
Amen.
Amen. Okay. Wakati mikono inashika hiyo yako inakaa. Amen. For protection na hii ni ya kupigana na adui.
Kwa kulinda, kupigana.
Sawa. All right.
Wow.
Pole pole.
Pole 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 pole.
Hakuna haraka, pole pole. Hiyo ndio vile atakuwa anaweka pesa.
Sema basi nasikia, mpenzi wangu shida gani? Sema basi nasikia, onana, onana, mshike mkono mpenzi wangu, mimi nawe pa milele, zongea basi tucheze, onana, onana, Mungu anajua unanipa furaha, Mungu anajua moyo yangu ni yako, Mungu anajua unanipa furaha, Mungu anajua.
Size. Enda kuja nao.
Aye.
Kuja nao mshoni.
Nakuja nao, naongojea kwa geti ya wao.
Size.
Yeah, DJ. DJ, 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 DJ.
DJ.
Yes.
Haya, Mshoni.
Yes.
Fanya maneno, fanya maneno.
Asifiwe Mwokozi. Asifiwe tena.
Asifiwe Yesu.
So, hii ndio geti yetu ya kwanza ya maisha. Huko mlifungwa pingu za maisha.
Hapa wanafungua.
Hii ni geti ya maisha.
Ndio.
Mkifungua hapa inamaanisha mshafungua mlango ya kukaa pamoja sasa.
Huko mlifunganishwa kwa pamoja, hapa ni ya kuingia kwa nyumba. Sisi wote tuseme karibuni.
Mike MC, nilikuwa naomba tafadhali hawa watu wengine wakae chini tafadhali. Video zinachukuliwa, zingine ziko live.
Wengine msonge kidogo, peane nafasi kidogo.
Tafadhali. Tuko live tafadhali, tuko live. Watu wa Nairobi wanatuona aje? Watu wa Mombasa wanatuona. Tafadhali tuko live, mkae chini wengine tafadhali.
Please.
Huko na katululu unataka kuchukua video.
Wale wa shangwe, shangwe na vigelegele jamani, wanapofungua milango jamani.
Tafadhali. Tafadhali. Mike MC.
DJ.
Haya, moja, mbili, tatu.
Yeah. Wapi shangwe? DJ huna shangwe. DJ
Sauti.
safi.
Haya,
Naomba tusonge kidogo jamani, tusonge kidogo. Tusonge kidogo.
Haya, kuja nao watu. MC, haya basi tafadhali, twende kazi. Haya.
Alafu kumbuka kama unachukua video na katulituli nzima.
Harakisha, harakisha.
Wale mko mbele naomba tu.
Nice. Tumesema tuko live sawa sawa.
Leo ni siku yetu jamani.
MC, unasikiaje?
Nasikia raha ndani ya roho jamani. Bonge la surprise hili jamani.
Ati umenipiga bonge la surprise. Leta. Kanyaga waya wewe. Tukuje haraka kidogo. Sawa.
DJ,
Shika kidogo.
DJ shika kidogo.
Kila mtu akae chini kwanza.
Ngoja kidogo.
Kila mtu asonge kando.
Tunataka tufanye venye tulifanya last year.
Tulikuwa pale Amerika, si ndio?
Haya, tusonge mbali kidogo.
Tusonge kando kidogo. Watu wa kamera peke yake wabaki hapa.
Natumai tumeshafika.
Watu wa kamera peke yake ndio wabaki hapa.
Watu wa simu tafadhali songeni kando.
Watu wa simu songeni kando. Wewe ndugu yangu baki. Hao wengine tafadhali kaeni chini.
Utapata hivi vitu online na YouTube. Na sasa hivi tuko
Kimbia TV47 tafadhali, tuko live TV47.
DJ, kuna wimbo inaitwa Adamu Nipe jamani.
Yeah, that my number one, si ndio? Okay.
Yeah.
Sitakuvunja moyo. Jaber, tulia, tulia, wacha nikupende. Hii ni tu kionjo. Maembe.
Wazazi wa vijana wanaanza na zawadi.
Asanteni sana. Thank you, Mr. DJ. Thank you, Mr. DJ. Basi kutokea hapo tutaenda kwa awamu ya zawadi. Hapo tunaenda na zawadi. Zawadi ya kwanza inatoka kwa wazazi wa mvulana. So naomba wazazi wa mvulana
Wazazi wa mwanamke tafadhali.
tukisonga, wazazi wa mvulana wakifuatwa na auntie na uncles kwa wavulana, kisha mandugu na madada.
Wazazi wa kijana tafadhali, tunawasubiri.
Wazazi wa vijana, wazazi baba na mama pamoja na kukaa na shosho, tunaanza kupeana zawadi.
Alafu tafadhali usikae kwa tent ambayo sio yako. Tumesema hapa ni kwa familia ya bibi harusi. Tafadhali tusikosee hapo. Alafu pale ni kwa wazazi wa bwana harusi. Tafadhali tusikosee. Haya, wazazi wa kijana tafadhali njooni na zawadi zenu. Sawa pia kama wazazi wa msichana wako basi tunaanza na nyinyi pia. Maanake wanaarifiwa kwamba wale wanajipanga bado. Wazazi wa msichana tafadhali wakati kuja. Haya, wazazi wa kijana. Baada ya hapo wazazi wa msichana wajipange tafadhali. Haya, wazazi wa msichana wanajipanga, hao wazazi wa kijana. Kisha pandisha. Dirisha dakika. Dirisha dakika.
Hao ni wazazi wa mvulana wakienda kupata na mashangazi na wajomba. Asante sana shosho.
Dirisha pandisha muziki, pandisha muziki DJ.
Kumbuka watu wazee wangi bado tuko na namba pale ni 0705 06 613.
Baada ya wazazi wa msichana tutakuwa na nani? Wazazi wa msichana tafadhali wakati wazazi wa msichana tafadhali kujeni.
Hiyo ni familia ya kijana. Tukimalizana nao familia ya wasichana, natumai wako tayari. Baba na mama wakiongoza.
Haya sasa ndio Kristo sasa.
Asante sana. Sisi tumekufungia nje na wewe ni familia ya kijana.
Alafu bahasha pale, tafute bahasha.
Basi nije shikia hapo hapo, shikia hapo.
Shika. Asante sana.
Asante.
DJ, umetafuta dirao, Yesu dirao nimefurahia sana. Ungetafuta Yesu dirao nimefurahia sana. DJ dirao tafadhali.
Ianze tena DJ. Ianze tena DJ.
Haya, wana mwiko, wana mwiko. Wana mwiko.
Mimi nimeona masahani, nimeona ngoma,
Wana sufuria. Wana gasi. Wana kiketi.
hata meza wewe.
Wana sufuria.
Watu wanane.
Wana karai pia kubeba maji.
Huyo ni baba harusi leo. Anasherehekea jamani. Furaha iliyoje kuona mwanako na meza iko. Huyo ni baba anasherehekea msichana wake jamani. Wale wabasha kwanza, wabasha kwanza. Wale ambao bado wanahitaji bahasha
Kuja mkono tupu.
Ori basi.
Hao ni Charcoal Boys. Washa tafadhali, washa. Washa tafadhali, washa. Wanaofuata ni kikosi cha Charcoal Boys. Washa tafadhali, washa, washa. Wacha wale wanaingia kwanza, wanakuja baadaye. Weka vikosi. Tunapeana zawadi, tunatoka. Tunapeana zawadi, tunasalimia, tunatoka. Wewe uko hali baadaye tafadhali. Tunapeana zawadi tukitoka.
Shika kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa wajuane. Tumesema mambo mengine yote ni reverse, lakini kushusha nyavu na wajukuu hai hakuwezi kataa.
Lazima. DJ leta. DJ hiyo tu, hiyo tu, sote leta hiyo tu.
Leta muziki, bora ni muziki yoyote, muziki leta ikuje.
Reverse. DJ nipe reverse tafadhali. Nipe reverse.
Usitoke kwenye mshika.
Itakuja baadaye. Haya, tupe zawadi ukiendanga. Nenda tafadhali salimia ukienda tafadhali. Marafiki wa Manoa na Christabel tafadhali.
Kanisa wanaobaada ya maneno ya kushusha nyavu.
Ufuate kanisa tafadhali, marafiki wa Manoa na Christabel. Fuateni nyuma tafadhali.
Marafiki jamani, hapa kwenye eko. Kanisa imekuja na kuomba leo Marafiki wanaposonga, DJ ukitaka jua kijana iko rimbu. DJ rimbu. DJ rimbu. Marafiki tucheze na maneno pole pole jamani, ni mtumishi wa Mungu. Ako na miguu yake lakini mtumishi wa Mungu. Pole pole tu. Marafiki wako wapi? Marafiki wako wapi? Marafiki njooni sasa.
Hivyo hivyo hivyo. Hata changamoto za maisha zikija, tutaendelea kupendana, tutakosana na tutapatana tena, kwa sababu hatuwadanganyi kuwa hakuna kukosana, kutakuweko na kuna kupatana.
Na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own, lakini siwezi, na kutegemea, usiniache kamwe. Ikiwa bado napumua,
Tuko sawa, tuko sawa. Tena tumeandaliwa chakula kwa ukarimu. Kata hii keki na wataanza kwa kulishana wenyewe. Charity begins at home. Na kwa hivyo haya haya, kata. Haya, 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 haya. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Chakula kiko tayari, kiko tayari. Hallelujah. Ah, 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 ah. Wow, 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 wow. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Emmanuel ameshalishwa mpenzi wake. Sasa kinywaji, sasa kinywaji. Hiyo keki haiteremki bila. Mwagie pale. Mwagie. Oh, itasamana. Keki itateremka. Namna hiyo tu, namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo. Christabel sasa karibu. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Wow! Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Hallelujah. Muda umeenda, muda umeenda. Sasa kinywaji kinakuja. Hallelujah. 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 Hapo hapo hapo. Hapo mpenzi anamnywesha mpenzi wake. Sasa.
Hallelujah. Hao wenzetu walituandalia chakula cha kutosha na hata cha kuweza kubeba. Kwa hivyo tunapoendelea kula, ningependa wawakilishi ama hawa makundi yaje yapokee keki ambazo wataenda nazo kwa ajili ya waliobaki nyumbani, kwa ajili ya wao kuendelea kusema wabarikiwe, wabarikiwe. Ningependa, naamini wanandoa wanawalisha wazazi wao pande zote mbili, alafu wenzetu hao wengine wanakufikia pale ulipo. Keki ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi. Kwa hivyo tulia tu pale ulipo utapata. So ningependa presiding bishop, kama kuna mwakilishi wa presiding bishop aweze kuja hapa achukue keki. Bishop Steve Ogutu, kama hayuko, kama kuna mwakilishi wake. Umeweka. Aha, tukiendelea hivyo pia tutaleta host pastor, Pastor Thaddeus, Bishop Steve. Pastor Thaddeus, yes, asante mama, tunaona mama anakuja. Mzazi wa Emmanuel, mzazi wa Emmanuel akifuatiwa na mzazi wa ama wazazi, najua mwakilishi mmoja anakuja. Mzazi wa Christabel, mzazi wa Christabel Emmanuel. Asante, asante, endelea kubarikisha hawa. Mzazi wa Christabel, mzazi wa Christabel, mzazi wa Christabel, mzazi wa Christabel akifuatiwa na Praise and Worship Team. Wametufanyia kazi nzuri sana kuanzia mwanzo. Kiongozi wa Praise and Worship atakuja baada ya mzazi wa Christabel. Wazazi wa Christabel, hamko? Ah, karibu, karibu mama, karibu mama, karibu mama. She's here. Yeah. She's here. Tunamuona. Yeah. Pokeze mama yake Christabel. Praise and worship. Praise and worship. Nani anachukua kwa niaba ya praise and worship? Haya, haya, haya.
Mtumishi katika kanisa la Angoro Miracle Center ili aweze kutufungia kwa maombi na muweze kufika salama, na Mungu wa amani awabariki sasa na hata milele.
Amen. Wacha tuamini na tuombe. Simama kwa miguu yako.
Tusimame tafadhali.
Tupatane popote ulipo. Wacha tuamini na tuombe. Bwana mtakatifu wa Israeli, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Umekuwa mwaminifu Bwana, maana tulikuuliza wakati tulipoanza hii sherehe. Bwana, tazama tumefika mwisho. Tunakabidhi wote ambao wamehusika mtakatifu mkononi mwako. Hata na wageni wetu ambao wametoka mbali, mfalme, wanaporejea Bwana ukaweze kuwatawala. Tumia vyombo vyote ambao Bwana wanavyovitumia mfalme, ukaweze kuongoza ili watakapofika salama tutakuinua. Tunakushukuru kwa ajili ya wale ambao wamepatana mchana wa leo Baba, wanapoenda mfalme kwanza maisha ukawe pamoja nao. Asante mtakatifu kwa kila kitengo chote ambao Bwana umetusimamia. Kwa Yesu nikiamini. Asante. Bwana awabariki sana.
Haya.
Asanteni sana. Mr. DJ, you have your time.
Hey guys, good afternoon. My name is Francis Makoy, and today I'm really glad to be part of this amazing ceremony, witnessing the matrimonial union of my brother Emmanuel and my dear sister Christabel. They are my good friends. I've known Emmanuel for like 3 years, and I've really shared a lot with him, and being part of his bridal team is really an amazing stuff for me. One advice I have for them is Thank them for setting that role and leaving us an example to us who look up to them, doing it in the right way, in a godly way, and we are really pleased. We say, may the Lord bless their union. May the Lord uplift them. May God continue blessing them in whatever they do in that union. As it's founded in God, may it be a blessing to them and to those their generation.
Hi, I'm Esther Songa, and I'm so glad today that we have celebrated the wedding ceremony for our friend Christabel. I wish you all the best. May you enjoy your marriage. May you have a happy life.
I'm Christabel Nabwire Namkwende. I want to thank God for this day that has come, finally has come to pass, for his faithfulness that has carried us all along. And also want to thank my fiance for the journey that we have walked together. And I thank you for his love, and I promise to always love her and always to be on his side all the days of my life as we walk together in this journey and in the presence of God.
My name is Emmanuel Osinya Makoha. I thank God for this day, for a wonderful day that He has given unto us. And I thank my lady for this wonderful opportunity that has given me a chance to be a husband. Thank you.